Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Inakuwaje mtazamaji kupitia hii akaunti, kwa sababu upo hapa haujakosea. Lengo ni kwamba uweze kupata habari zilizoiva zenye uhalisia mtazamaji. Na leo hii tupo na Billionaire Kid. Billionaire Kid si mwingine ni Rich Mavoko. Rich Mavoko alikuwa chini ya lebo ya WCB Wasafi, lakini sasa hivi inaonekana yeye ndiye anayejengua. Na labda nikupe story fupi kidogo ni kwamba Rich Mavoko alipokuwa kabla hajaenda WCB Wasafi alikuwa na akaunti yake ya YouTube ambayo alikuwa na ilani yeye kama yeye. Alipofika hapo WCB, hiyo akaunti ilijulikana kama kawaida kama jina lake Rich Mavoko, ndivyo ilivyokuwa inaenda. Lakini alipofika WCB Wasafi, akaunti yake akaamua kuiweka chini ya management. Ndivyo ilivyo management nyingi za hapa Tanzania wana manage kiasi kwamba wanakumanage isipokuwa nguo zako tu zile ambazo unazivaa ndizo ambazo wanashindwa kuzimanage, lakini kila kitu kinachohusiana na kazi wanakukamata, wanakubana, wanakumanage. Hii kitu pia kipo pia hata Wanene Entertainment wanafanya hivyo chini labda ya kwa mfano kimuona Chinbizi na Young Killer, akaunti zao sidhani kama zinafanya kazi hawa watu, ila mziki wakitoa wanaweka chini ya Wanene Entertainment, ndipo unaweza ukazikuta ngoma zao. Lakini tofauti kidogo kwa Rich Mavoko, yeye Rich Mavoko alipofika pale alikuwa na akaunti yake. Kwa hiyo kumbe tuweze kujua kwamba kila akaunti iliyopo pale, kila msanii ambaye yuko pale WCB, kaa ukijua akaunti yake ya YouTube iko chini ya Wasafi chini ya WCB Wasafi. Yani inamaanisha kwamba ukiwa na akaunti yako YouTube, kwa wao watu wakubwa wasanii wanafanya hizo nani kubwa, ni kibiashara zaidi. Kwa hiyo akaunti zao huwa zina mtonyo fulani ambao unaingia. Sasa huo mtonyo unaelekezwa uende kwenye akaunti za benki labda, au sijui malipo gani ambayo yanafanyika yanakuwa chini ya management. Kwa hiyo Rich Mavoko alipofika pale akaachia akaunti yake waweze kuweka mitonyo yao wao iwe chini yao. Lakini kwa sasa hivi Billionaire Kid au Rich Mavoko akaunti yake kwa ajili iliyoenda kwa jina la Rich Mavoko ina subscriber 138,000 na zaidi. Lakini kwa sasa hivi imekuwa tofauti. Rich Mavoko ameamua atengeneze akaunti yake nyingine mpya, na sijaelewa ni kwa nini labda asiendelee kuitumia hiyo. Asiendelee kutumia hiyo ni kwa sababu hataki mtonyo uendelee kwenda WCB Wasafi. Lakini kwa sasa hivi amefungua akaunti nyingine inaenda kwa Billionaire Kid. Mtazamaji, hivyo ndivyo alivyoamua Rich Mavoko. Inawezekana hiki kitu ni moja ya kitu ambacho ulikuwa haukijui kutoka kwa WCB, kutoka kwa Rich Mavoko. Kwa kifupi, wapo wengine wanasema akaunti yake amenyang'anywa na WCB, kwa hiyo hana kitu tena, wanamiliki kila kitu. Ndivyo ilivyo chini ya management nyingi kwamba anakusimamia kwa kila chochote kinachohusiana na mziki. Hapa mjini kwetu, hapa kwa Magu ndivyo ilivyo. Nikisema kwa Magu ninamaanisha hapa Tanzania. Hivyo ndivyo ilivyo. Sijajua kwa social media zingine, nikimaanisha labda Instagram, ni kwamba na zenyewe ziko chini yao. Sasa najiuliza ile plaque iko wapi sasa, inakuwa ni ya nani? Ile plaque aliyopewa na YouTube inakuwa ni ya WCB au ya kwake? Sasa sijajua iko wapi. Hebu bwana unayejua iko wapi hiyo plaque bwana, tusaidiane hapa. Iko WCB au iko kwake Rich Mavoko? Mtazamaji, ni hayo tu najaribu kushare na wewe. Kwa hiyo Rich Mavoko ameweza kuachia kichupa chake kingine kinaenda kwa Ndegere. Hii Ndegere ameweka kwenye akaunti mpya kabisa ile inayoenda kwa Billionaire Kid. Hiyo akaunti kwa sasa hivi, mpenzi mtazamaji, ni kwamba ina hema, inaanza, ndo inaanza kabisa. Hivyo vitu ni vitu ambavyo kidogo vinachanganya. Kwa uwezekano ulikuwa haujui. Haya ni mambo makuu mawili ambayo yamefanyika chini ya yamefanyika WCB. Wanasema eti, mimi sio mimi, wanasema mtaani, na baadhi ya watu wanasema kwamba Rich Mavoko, inasemekana baadhi ya watu huko mtaani pembeni, nasikia hayo maneno, lakini sio kwa mimi ambaye nasema. Wanasema kwamba Rich Mavoko kanyang'anywa akaunti ya YouTube, hana tena.
Kwa hiyo wanamiliki, isipokuwa nguo tu ndizo alizomwachia, lakini akaunti yake ya YouTube amemnyang'anya. Lakini kitu kingine cha pili ambacho uwezekano ulikuwa haukijui kutoka kwa Mavoko, kafungua akaunti yake nyingine mpya, inaenda kwa jina la Billionaire Kid. Hii ni akaunti ya YouTube. Lakini pia katoa ngoma mpya inaenda kwa jina la Ndegere. Mpenzi mtazamaji, endelea kumsapoti kijana, sio kwamba eti akitoka sehemu chini ya management fulani basi hana chake, hapana, ila isipokuwa tu ni kwamba huu mtafaruku ambao yeye ameamua kujitoa kwa chini ya WCB Wasafi, amejiondoa katika mazingira ambayo ni ya utata, na ndio maana mpaka sasa hivi hamna amani. Na uhakika ingekuwa ameondoka kwa amani, angeweza kuziachia zile zote hizo akaunti zake, angeendelea nazo kuzimanage na kuzitumia yeye kama yeye. Ni kwamba anajiondoa Wasafi, sio kwamba, hebu tuelewe kitu kimoja, mtazamaji, elewa kitu kimoja kwamba Rich Mavoko hajafukuzwa WCB. Rich Mavoko kajiondoa WCB kwa kisa eti ananyonywa. WCB bado wanamhitaji Mavoko, na kwa kauli ya Sallam SK anasema hajarudisha pesa ambazo waliwekeza WCB kwake. Kwa hiyo yeye kaamua kujiondoa. Sijajua kinachoendelea ni nini. Usikae mbali, endelea kukaa katika akaunti yako, kwa sababu mimi nimejipanga, sisi tumejipanga kukuletea taarifa, kila taarifa inayojiri hapa town. Usikae mbali, na kama hauja subscribe basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata matukio yanayokuwa yanawekwa kupitia hii akaunti yako. Hii ni ya kwako mtazamaji, sio ya kwangu mimi. Hii ni ya kwako mtazamaji, kwa sababu wewe ndio unayenipa nguvu ya kuongea, kwa sababu wewe unaitazama ya akaunti. Singekuwepo na mtu yeyote, sidhani kama ningekuwa na nguvu. Asante sana mtazamaji kwa kunipa nguvu, kwa kunisapoti. Bila wewe mimi hapa nisingefikia subscriber hawa ambao wapo. Ni wewe tu mtazamaji kwa kunisapoti mimi kwa kile ninachokifanya, kwamba umekikubali. Asante, subscribe na endelea kutoa comment, maoni yako hapo chini ili tuende sawa mtazamaji wangu, kupitia akaunti hii ya Siri za Bongo. Sisi tunakunyoforea siri ambazo zikana huzijui. Asante sana.